Na inanitakia saa 8 niwe huko airport.
to 2 p.m. And it was needed for me to be at the airport by 3.
Saa 9. Na nina mambo mengi ambayo nakuwa nayo
I usually have a lot of things
pamoja na neno la Mungu.
together with the Word of God.
Natamani nianze katika mambo haya yafuatayo.
And I would like for us to start off with the following things.
Cha kwanza, tunashukuru Mungu
First of all, I would like to thank the Lord
sababu alituambia hivi,
because He once told us this.
kokote mtakwenda kutia mguu
Wherever you will go, wherever you step in your feet into, I'm giving you that time.
nawapatia nafasi hiyo. Tumekuwa na mida ya kutosha hapa mji wa Fort Worth, na tumeanza tangu miaka ya 13 tulikuwa miguu yetu ilikuwa hapa Fort Worth,
We have enough time here in City of Fort Worth. And we started from the year of 2013. Our feet was here in Fort Worth.
na mambo mengine yakaja nyuma yakawa imeleta uharibifu.
After that, things came later on and destroyed.
Basi tukasema kwamba mapenzi ya Mungu na ifanyike, tukatoa mguu, lakini Roho wa Bwana aliendelea kusimama hapa, na ikaonekana kwamba imewajibika tena turudishe mguu hapa, sababu tumekutana kanisa,
And we were like, may the love of God happen as it is. And we left. But the Holy Spirit continued standing here. And it was shown that it was needed for us to visit again because we have seen the church.
sababu kuna chipukizi
Because there is a
limekuja.
evaluation or something that has come.
Chipukizi ni yale masalia ya yale mabaki,
Let's say the things that was left,
ndio yamekuwa yanasonga mbele.
the seed has now has developed and it has been grown.
Mnaona, niwapatie mfano.
So let me give you an example.
Tunakuwa na mti mkubwa,
An example is we usually have a big tree, and someone else will come and cut off the tree.
alafu mtu mwingine anakuja na kata mti wote, anakata kabisa, lakini mizizi ingali pale pale.
Will cut off completely together with the roots. But the roots is still there.
Na sasa kama mvua inaendelea kunyesha, utaona ile mizizi inatoka ndani, matawi inakuwa ni chipukizi, na hiyo miti ya chipukizi itakuwa na matunda mazuri.
But if the rain continue on raining, you will see the roots is continue growing. And it's the development or the growth, and that growth of the tree, it will have good fruits from the tree.
Maanake yule mti wa mzee umetoka
It means that old tree has gone,
na chipukizi limebakia, matawi yanakuwa ni mengi.
and the new tree has stayed, and now there's a lot of fruits on it.
Na kwa hiyo mji wa Fort Worth Mungu amepakumbuka, na ikaonekana kwamba lazima tuambiliwe twende, na sisi tumekuja.
So the city of Fort Worth, God has remembered it. And he has shown that it is needed for us to come and visit it again.
Na sasa kama vile kawaida, shamba inahitaji kuwa na mtumishi wa kuitumikia.
And today, as usual, the garden needs to grow and for a pastor to also grow with.
Shamba inahitaji kuwa na inahitaji kupata watumishi wale
The garden needs to have pastors. Those that will work day and night.
ambao watatumika mchana na usiku. Mnajua kwa kuwa tunaimba shamba la Mungu limeiva, lakini mida na saa zinaenda.
I know we know that we usually sing the garden of has been growth, but the time and also days have gone.
Kwa hiyo tunatamani tuweze kuwaonyesha
So we would like to show you how
namna gani tumepanga watumishi.
we were able to organize the pastors,
Watumishi ni servants.
the servant of God, thank you.
Na hapo ndipo mtaoza, mkiona kama inafaa mtatukubalia, kama haifai mkitukatalia basi
And that's how you'll be able to see. And if you see that is good, you will accept it. If it's not good, if you don't accept it, it's okay.
ni mambo mengine.
It's other things.
Kwa hiyo tumeona tunaanza na huyu Eliudi Mbuma Irakoze
So we see that we're going to start off with Eliud Mboma Irakoze.
ambaye alikuwa ni mwalimu wa hapa na amepandishwa kuwa mchungaji wa kanisa hapa.
He was an evangelist here. He's now a pastor. Amen. He's now a pastor of the church. Amen.
Nimekuja na pamoja na hayo tumezungumza na wengine wachungaji,
I've came with that. I spoke with other pastors, and they said that we do agree that he needs to be with us.
nasema kwamba huyo tunamkubalia awe pamoja na sisi. Kwa hiyo tunasoma maneno ya Mungu ya kumordon
We're going to read from the Bible
kitabu cha Yeremia
in the book of Jeremiah.
Yeremia sura yake ya 23,
Jeremiah 23.
na asimame afike hapa mbele,
May he stand up and also come forward.
na niombe kama na mke wake naye afike.
I will also ask his wife to come forward as well. Amen.
Tunasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Nabii Yeremia sura yake 23 na mstari wake wa 23, nione mstari wake wa 3 na 4.
We're going to read in the book of Jeremiah 23. 23 verse 3 and 4.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka.
Amen.
Ya pili, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hawatapotea hata mmoja wao.
Second,
Bwana asifiwe.
amen.
Anywhere do you see in English? Can you read it, please?
Yeah, I can read it. Jeremiah 23, verse 3 and 4 says, I will gather the rest of my people from the countries where I have scattered them, and I will bring them back to their homeland. They will have many children, in case in number. I will appoint rulers to take care of them. My people will no longer be afraid or terrified, and I will not punish them again. I, the Lord, have spoken. Amen.
Mungu
God
aliona kwamba Fort Worth wameangamizwa, wameangamia.
saw that Fort Worth has been drawn and have also been drowned.
Na anasema hivi, mabaki ambao wamebakia katika neno
And also he also said, the few things that they have hold on to in word, he will continue using that to make them strong, and he will make you be many in church.
atawakomaza, atatuma mtakuwa wengi, mtakuwa wengi.
You will be many in church.
Na anasema hivi, amechagua mchungaji
And he also said he has chosen a pastor
ambao atawalisha na wala hataogopa na wala hatasikia chochote cha kumuudhi.
that will feed you, and he will not be afraid. And he will not be worried or be shaken at all.
Ni Mungu anasema, si mimi nasema.
It is God who said, it's not me who said.
Kwa hiyo nataka niseme hivi,
And I would like to say this.
nyinyi watu wa Fort Worth, huyu ndugu Eliud,
You from City of Fort Worth, you, the one that you see here, the beloved one,
je, mnamkubalia kwamba awaongoze?
do you accept that for him to lead you? Yes.
Na mnakubali kwamba anaweza kwenda mahali popote?
Do you accept that he will go with you everywhere? Yes.
Mtafanya kitu, mtamtii?
Are you going to respect him and listen to him?
Aha, na wewe mama unakubali mume wako kuwa kiongozi wa kanisa hapa?
And you as a mother, do you accept your husband to be a leader of the church?
Ndiyo,
Yes.
Utafanya nini?
What would you do?
nitamwombea.
I will pray for him.
Nataka nimuulize Bwana Eliud, na wewe unajua hapa mazingira ya hapa unayajua, vilivyopita vyote unajua.
And I would like to ask him, you know here, you know how things is here in church. All things that has passed, you know it.
Je, vipi utakuwa bwana wa kuchagua huyu na yule?
Are you going to be the one who choose here and there?
Hapana.
Je, hapa kuna weusi na wazungu na wanani na wanani na wanani, ni wengi wengi.
Do you see white, black, Asian, or many?
Kuna baadhi utapendelea.
Are you going to discriminate?
Hapana.
No.
Na nataka nikuulize neno hili.
I would like to also ask you this.
Je, utakubali kuambatana na maneno ya uongozi wa headquarter ya wachungaji ya kanisa lote?
Are you willing to accept and follow all the headquarters rules and policies of the church?
Ndio.
He said yes.
Utakubali kutembea pamoja na wachungaji wengine?
Do you accept to walk along with other pastors?
Ndio.
Yes.
Utatumika kazi ya Mungu huu mpaka lini?
You're going to work, you're going to serve God until when?
Mpaka Mungu atakaponichukua.
Until the day that God will take me.
Tunakwenda kumwombea. Na niombe utamshangilia baada, sababu tunatamani kufanya haraka haraka tuondoke.
And we pray so that way you can rejoice later.
Tuko kwa muda. Kama tukusenga.
Kneel down so we can pray for you.
Kama nawe inyuma yiwe.
You as well, go ahead and kneel down.
Wachungaji na baba, you may come here to help me to hold on him.
May you also come as well. May you also come forward and we can pray for him.
Don't fear. Ntugire ubwoba.
Do not be afraid.
Kandi uzokora ibikorwa vy'Imana nk'uko Imana igomba.
And you continue serving God the way that he wants.
Abavyeyi mwe bari ngaha biwe bari hehe?
Where is his parents?
Mwamubonye yuko agomba kuza kubarongora.
Have you seen that your son is going to lead you?
Nababwira ati ayo mwanya si wanyu muzomwemerera.
When he tells you do not do this, will you accept that?
Tunakwenda kuomba.
We're going to pray.
You can put the hand to his. Mufise mu maboko.
Amen.
Mana Data wa twese uri mu ijuru, ni wowe wabibonye yuko uyu mushinga ntahe akwiriye hano hantu. Ibyagiye biba byose wabibonye. None nguyu turamuguhaye kugira ngo uze umurere. Uramuzigama muri byose, uramwambika ubushobozi, urabana nawe muri byose, uragendana nawe, uramuha ubwenge, uramuha kumenya ibyawe n'ibitari ibyawe. Yesu turamuguhaye kugira ngo ubandanye kubana nawe. Uramwagurira ibiseke, umwagurira ibiseke byo kuzimana, umwagurira ibiseke byo guha abantu n'abandi. Imana yacu bandanye kumubwira neza. Urakoze Mana kugiye kubana nawe, uramuha kudatinya, uragendana nawe uko bukeye uko bwije. Amahoro y'Imana abandanye kubana nawe mu izina rya Yesu twizeye, amen.
Amen.
Haguruka.
Amen.
Karibu.
Inaponya.
Mugezaho, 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 tubandanye.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bandanye, mubandanye.
Hallelujah, hallelujah.
Mwaza kubikora baadaye, tafadhali.
You do it later.
Umwanya.
Wait.